Karibu kwenye sehemu ya 4 ya simulizi yetu inakwenda kwa jina la Zaituni. Tukumbushane kabla hatujaendelea, kama tunakumbuka vizuri, kwenye sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo Zaituni akiwa kwake na siku ilikuwa ni nafasi ya mzee Samuel au Baba Jose kwenda kulala kwa mke mkubwa. Ilibidi Zaituni abaki peke yake, na kwa sababu Zaituni alikuwa tayari anahitaji huduma usiku, hakuwa na namna, kwa maana alijua hawezi kumpata Mr. Samuel usiku huo. Ilibidi amtafutie mtu kwenye simu na alifanikiwa kumpata, na mtu huyo alifika. Wakiwa kwenye maandalizi ya hapa na pale, kuna mtu akawa anagonga hodi. Kumbe Mr. Samuel ambaye ni Baba Jose alimtoroka mke wake, kwa maana na yeye usiku hakuweza kulala, alikuwa anahitaji huduma, na huduma alikuwa anahitaji hakuwa anahitaji kuipata kwa mke mkubwa, bali alikuwa anahitaji kuipata kwa mke mdogo ambaye ni Zaituni. Na wakati huo Zaituni alikuwa yuko na mtu mwingine. Mtu mwenyewe alikuwa ni Jose. Anayekuja ambaye alikuwa yuko mlangoni ni Baba Jose, na alikuwa nani? Ni Jose ambaye ni mwanae. Zaituni aliamua kucheza mchezo wa kumficha Jose ili aweze kumfungulia Mr. Samuel. Nini kiliendelea? Ungana na mimi ambaye tunaenda kupata majibu ya maswali yetu. Kumbuka tu msimuliaji wako naitwa Karen Steve. Twende pamoja. Zaituni alifanikiwa kumficha Jose kwenye store, na baada ya pale alienda kumfungulia Mr. Samuel. Vipi, mbona umechelewa sana kufungua mlango? Amna, yani nilikuwa nimepitiwa na usingizi alafu nimechoka sana. Pole, nilijua tu utakuwa umechoka, lakini nilikuwa tena niko nje nilikuwa nasikia minong'ono. Vipi? Yani huwezi amini, nilipitiwa na usingizi nikiwa sebleni na TV pia niliacha ikiwa on siku nzima. Kwa ulivyogonga mlango nilivyokuja kushtuka, cha kwanza nikazima TV alafu nije nifungue. Nawe mke wangu unachoka sana, au ndo mimba changa inakusumbua? Yani acha tu, nachoka kweli kweli. Basi sawa. Na vipi mbona usiku? Nisiwe mwongo Zaituni, kiukweli nimeshindwa kabisa kulala nyumbani kwangu, na nilikuwa na hamu sana. Sijui kwa nini, sina hisia kabisa na mke wangu yule. Nimejikuta tu jinsi ninavyojisikia, mtu pekee ambaye anaweza akanitibu ni wewe. Kwa hiyo nilichofanya, nikatumia akili yangu ya ziada kama mwanaume kuweza kufika hapa ili nipate huduma, na najua tu nawe utakuwa unanihitaji, kwa maana nakujua mke wangu, nakujua vizuri sana. Kwa kweli umejuaje? Na mimi kweli nilikuwa na hamu sana na wewe, lakini tuache maneno, umeshafika. Twende baba ndani nikakupe huduma alafu uwahi kurudi, usije ukashtukiwa bure. Bwana, usinipe haraka haraka, naomba nipe mpaka niridhike. Na wakati huo pia na mimi kama mwanaume natakiwa nikuridhishe mwanamke wangu. Kwa tuachane na mambo ya kufanya haraka haraka ili niwahi. Mimi mwanaume nitajua nitasema nini pale nitakaporudi. Ila kwani umetokaje? Nimekwambiaje? Mimi ni mwanaume, nimetumia akili yangu ya ziada, nimefika hapa. Kwani kuna tatizo? Hamna tatizo. Basi sawa, twende ndani. Mr. Samuel na Zaituni waliingia chumbani, lakini muda wote wakati wanaongea maneno hayo, Jose alikuwa anasikia na alizidi kutafakari kutokana na sauti aliyokuwa anaisikia. Hii sauti mbona kama ya baba? Lakini hapana, baba hawezi kuwa na mahusiano na Zaituni. Atakuwa tu ni mtu ambaye anafanana sauti na baba yangu. Nachojua mimi sasa hivi baba yuko nyumbani amelala, tena amelala na mama, na mimi mwenyewe ndo niliwatoroka. Nimehakikisha baba kalala na mama kalala. Kwa hiyo akiwa baba sio kweli, labda kama kuna masuala ya mazingaumbwe itakuwa yamefanyika, baba yangu hawezi kutoka. Zaidi tu na mimi nianze kuwaza natokaje humu store ili niweze kuondoka niwahi nyumbani. Alikuwa anajiuliza hivyo, Jose akiwa yuko store amefungiwa. Alikaa mule na hatimaye usingizi ulimpitia. Zaituni Pamoja na Mr. Samuel kama kawaida yao walipeana raha, walikula raha, na Zaituni alikuwa anajua kuitendea haki ile nafasi yake pale kitandani. Kutokana na raha na utamu ambao walikuwa wanapeana Mr. Samuel pamoja na Zaituni, walijikuta wanajisahau kabisa, na hasa Zaituni, na kupelekea kutoa miguno. Miguno iliweza kufika mpaka store ambapo alikuwa Jose ndo amepitiwa na usingizi. Kama unavyojua huwezi kulala vitani. Jose alijikuta anashtuka na kuanza kupata mshtuko. Alifanikiwa kufungua mlango kwa maana Zaituni hakufunga na funguo. Alinyata mpaka kufika sebleni, lakini ile milio ilimsukuma na kujikuta anaitaka kufata kujua nini kinaendelea, kwa maana kwa kumbukumbu zake Zaituni alimwambia pale anakaa na babake mkubwa. Upande wa pili ambapo Mama Jose alishtuka, Nia alikuwa anataka aende uani usiku huo. Alishangaa kutokumwona mume wake kitandani. Ilibidi kwanza aende uani kwa ajili ya kufanya kile ambacho alihitaji kukifanya, na baada ya pale alitoka chumbani na kuelekea sebleni. Nia ni kwenda kumtafuta mume wake. Alifika sebleni na kumkosa mume wake. Alipata wasiwasi na mashaka, ikabidi aende kwenye chumba cha mtoto wake Jose ili aweze kumuuliza kuhusu babake, kama ameweza kumwaga, kama ametoka. Alielekea mpaka chumbani kwa mwanae. Taharuki nyingine ni baada ya kufika chumbani kwa mwanae na kutokumkuta kijana wake. Alijiuliza kwa muda mrefu watakuwa wameenda wapi. Akiwa pale amekaa na kutafakari, wazo likamjia ampigie simu mume wake. Ndipo aliporudi nyumbani na kuchukua simu na kumpigia mume wake. Simu iliita lakini haikupokelewa. Alikuwa na wasiwasi sana, alikuwa anajiuliza sana, huenda ni kazi zake, lakini kama ni kazi, imekuwaje ametoka bila kumwaga mke wake? Na mbaya zaidi ilikuwa ni usiku mkubwa. Akiwa katikati ya kujifikiria, ndipo akapata wazo la kumpigia mwanae. Alibonyeza namba kumpigia mwanae. Upande huku wa pili ambapo Jose alikuwa amefanikiwa kufika mpaka kwenye mlango wa chumba cha Zaituni na Mr. Samuel, alisikia kila kilichokuwa kinaongelewa. Jose alianza kupata hasira, moyo ulimwenda mbio, kwa maana aliamini 100% kwamba Zaituni anaishi na babake mkubwa. Inakuwaje anafanya mapenzi na babake mkubwa? Akiwa pale kwenye taharuki na wasiwasi, simu yake iliita. Mbaya zaidi, hakuweka vibration, kwa maana yake mlio ulisikika. Mlio ule wa simu ulimshtua Mr. Samuel aliyekuwepo chumbani pamoja na Zaituni, kitendo kilichofanya wasitishe zoezi. Jose alishtuka kwa maana kutegemea simu yake kuita kwa wakati ule. Kitendo cha haraka kabisa alikata ile simu na moja kwa moja kuelekea kurudi store. Kama unavyojua, kwa sababu hakutegemea na ilikuwa ni swala la kukurupuka, badala ya kuingia store alijikuta anaingia jikoni na kujibanza nyuma ya mlango wa jiko. Zaituni, nimesikia simu inaita tena mlangoni. Vipi mama? Hata mimi sijui, au tumesikia vibaya bwana? Hapana, sio vibaya, nimesikia vizuri kabisa. Ninaanza kupata mashaka, au tumevamiwa? Mume wangu, tuvamiwe kweli? Embu twende tukaangalie, sio swala la kusema tu ni la kawaida afu tukaendelea kulala. Mimi ni mwanaume kwenye nyumba, lazima nisimamie ulinzi. Embu tushuke mpaka sebleni, tuangalie sebleni kuna nini, alafu tukishajiridhisha na kuhakikisha kwamba mlango tumeufunga ndipo turudi tulale. Sawa. Zaituni aliitikia, lakini pia naye alikuwa na mashaka, kwa maana aliwaza hiyo simu ambayo itakuwa imeita tena pale mlangoni kwao itakuwa ni nani? Japokuwa wazo la kumwaza ni Jose halikuwepo, aliamini Jose yuko store na amemfungia mlango. Walitoka mpaka sebleni na kweli hawakufanikiwa kumwona mtu. Umeona sasa, tumeacha kukatiza mambo ya muhimu kweli. Nilikuwa nakaribia kupata mshindo wangu wa kwanza, alafu umesitisha. Wasiwasi ndo akili, mke wangu. Sasa kwa mfano tungeendelea kule alafu kumbe kuko na wezi, unadhani mwisho wa siku nani angelaumiwa kwenye familia? Si mimi baba, kwa maana baba siku zote ndo mlinzi wa familia. Kwa lazima mimi kama mwanaume kichwa cha familia nihakikishe kwamba anaangalia na kusimamia ulinzi, kwa maana lolote litakalotokea mwisho wa siku Hata hao majirani, hata uko polisi tutakapoenda kutoa taarifa watajiuliza kama uhalifu umeweza kutokea na mwanaume yupo kwenye nyumba. Sasa mimi ni mwanaume au msaidizi wa wanaume? Aya bana, turudi basi. Ngoja. Hamna chochote kile, maana kiukweli tumbo linadai. Kuna matunda kwenye friji. Basi sawa, na nisikuchoshe. Ngoja mimi niende jikoni nikachukue sahani na kisu, alafu tena kwenye friji kutoa matunda, tutakatakata. Wakati huo tutakuja kula afu tuendelee. Sawa, hamna shida. Mr. Samuel alitoka na kuelekea mpaka jikoni, lakini haikuishia hivyo tu. Upande wa pili ambapo ni wa Mrs. Samuel au Mama Jose hakuridhika. Kampigia mume wake simu, iliita bila kupokelewa, na bado kampigia mwanae simu, ilikatwa. Alipata mashaka na wasiwasi mkubwa, ilibidi ampigie mume wake tena, ikishindikana ajue nini ya kufanya. Alimpigia mume wake simu na simu iliita. Zaituni aliisikia. Alienda mpaka chumbani na kuichukua simu ya Mr. Samuel na kumpelekea mpaka jikoni. Mume, simu inaita, alafu naona ni mke mwenzangu. Sasa tena afadhali amepiga ili nipokee hapa nijue namna ya kumdanganya, ili mwisho wa siku tupeane mambo yetu kwa haraka kabisa, na ikibidi sitarudi nyumbani karibia wiki nzima. Kwa hiyo hivi hivi nilivyokuja, asante kwa kupiga kwake, kwa maana hii ndio ticket na hapa ni kwangu, nguo zipo, kwa hiyo sina nilichopoteza. Wakati mambo yote yanaendelea, Jose alikuwa amebana sehemu ambapo alipata kumuona vizuri baba yake na kumuona vizuri Zaituni. Alitetemeka lakini akiwa na hasira na asiamini kile anachokiona. Mrs. Samuel alipokea simu. Mama Jose. Habari ya kwako? Mama Jose, sikiliza nikwambie. Kiukweli nisamee, nilipata dharura usiku. Nilipigiwa simu, kuna mzigo ambao ni wa muhimu sana, lazima niusimamie jinsi unavyoingia, tunavyopakia na hata tunavyotuma. Kwa hiyo sikuwa na namna na sikuwa na muda wa kukuamsha kwa sababu ulikuwa upo kwenye usingizi mzito sana. Sikutaka kukusumbua mke wangu. Sasa hapa ninavyokuambia ni kwamba niko huko bandarini, nasimamia mzigo unaingia masaa mawili kutoka sasa. Lazima tuwahi mapema kuangalia ulinzi na usalama. Kwa maana yake mpaka uingie, tuhakikishe umeingia, alafu waje wakaguzi, tukague unavyoshuka, tuhakikishe kabisa tufanyie kazi, kisha tuupakie tena kwenye meli nyingine kwa ajili ya kwenda sehemu husika. Kwa hiyo ni zoezi refu kidogo. Naomba tu nikutaarifu, japokuwa ningetaka nikupigie simu, nilikuwa nipanga nikupigie baada ya mida ya asubuhi patakapopambazuka, lakini kwa kuwa umepiga sio mbaya. Kutokana na kazi ilivyokuwa nzito, naamini itanichukua siku 5 mpaka 7, maana yake ni wiki. Kwa hiyo sitokuwa nyumbani kwa kipindi hicho. Utamwambia na Jose pia kwamba babake nimepata dharura. Naomba unisamehe sana kwa kutokukuaga, ila ndio hivyo majukumu ya mwanaume na lazima nipambane kwa ajili ya kuhakikisha kwamba familia yangu mnakaa kwenye mazingira mazuri na kuhitaji kila mnachokipata, yani kupata mahitaji yenu ya kila mnachokihitaji. Ndio maana nikatanguliza kusema kwamba samahani mke wangu, nimekosea, ila nilifanya kwa nia nzuri tu, sikutaka kukushtua. Baada ya maongezi yale, Mr. Samuel alikata simu. Jose ndo alipata kuamini 100% kwamba yule ni babake mzazi na anayedanganywa ni mama yake, na kisa cha kudanganywa ni Zaituni. Uzalendo ulimshinda Jose. Pale alipokuwa amejificha alitoka. Baba, kweli kabisa unamdanganya mama kisa mwanamke wa nje, tena Zaituni? We Jose, umefikaje hapa? Baba, sitaki maswali mengi. Kikubwa wewe unijibu swali. Hapa unafanya nini na kwa nini unamdanganya mama? Hapa ndo bandarini? Sikiliza, mimi ni babako. Inabidi unisikilize na inabidi mimi ndo niwe kwenye nafasi ya kukuuliza maswali. Umefikaje hapa? Au wewe ndo yule ambaye ulikuwa pale mlangoni unasikiliza na simu yako ikakumbua ikaita, si ndivyo? Ulikuwa ni ubishano mkubwa kati ya baba na mwana, na wakati wa Zaituni Alipata mshtuko pale ndipo na yeye alipokuja kugundua kwamba alikuwa na mahusiano na baba na mama kwa wakati mmoja. Hakuwa na namna zaidi tu alikimbia sebleni kwa ajili ya kukaa kutafakari nini cha kufanya. Mzozo ulikuwa mkubwa, matokeo yake Mr. Samuel pamoja na mwanaye walifika mpaka sebleni. Walimkuta Zaituni akiwa amekaa ameshika tama anatetemeka, asijue nini cha kufanya. Jos ilibidi amvamie Zaituni kwa maswali. Zaituni, kwa kumbe ulikuwa unanidanganya, kwa kumbe ulikuwa na mahusiano na babangu mzazi, alafu kumbe ulikuwa unaniambia mimi unanipenda sana, mimi ndo mwanamume wako wa pekee, mimi ndo ambaye nakufanya unajisikia vizuri, na mimi ndo mtu ambaye hutaweza kuniacha. Hapo unakaa na babako mkubwa, kumbe ulikuwa unanilaghai. Uko kwenye mahusiano na babangu mzazi. Zaituni, bila uoga unajaribu kunichanganya mimi na baba yangu. Sikiliza nikwambie Jos, usinipane kichwani na usimpane kichwani Zaituni pia. Sitaki kujua mmeanzia wapi, sitaki kujua mmekutana vipi, sitaki kujua imekuwaje. Ambacho natakiwa kukifahamu ni kwamba Zaituni ni mama yako mdogo, na hapo alipo tumboni amebeba mdogo wako. Yaani Zaituni ana ujauzito wangu. Nadhani tunaelewana vizuri. Baba, unasemaje? Kama ulivyonisikia. Taarifa ile ilikuwa ni kubwa sana kwa Jos. Alishindwa kuibeba. Moja kwa moja alifanya maamuzi magumu. Alitoka usiku ule ule bila kujali ni usiku mkubwa. Safari yake moja kwa moja alifika mpaka kwa mama yake, na alimkuta mama yake bado yuko sebleni anahangaika, kwa maana alikuwa hana taarifa kuhusu yeye. We Jos, umetoka wapi usiku huu? Mama, ngoja nikwambie ukweli. Nilitoka kwenye mihangaiko tu ya kawaida, lakini nashukuru mihangaiko hiyo ya kawaida imenipa nafasi ya kugundua kuhusu baba na kuhusu Zaituni. Zaituni? Hivi bado tu unamtaja Zaituni na yupo kwenye kichwa chako mwanangu? Mama, sikiliza nikwambie. Nilikuwa na maana kubwa sana kukuuliza kuhusu Zaituni. Sasa ili upate maana yangu, naomba uvae mama, twende nikupeleke alipo Zaituni na twende ukamuone mume wako ambaye umempigia simu amekwambia yuko bandarini, kuna mzigo anausimamia unaingia masaa mawili kutoka sasa hivi, na atausimamia kuhakikisha kwamba anapandisha sijui bidhaa sijui nini kupeleka kwenye sehemu husika, na atatumia karibia siku 5 mpaka siku 7. Twende ukamuone huko bandarini alipo. Mwanangu, umejuaje yote hayo? Mama, mimi si ndo mwanao na mimi si unaniamini? Vaa twende nikuonyeshe alipo baba bandarini na ukamuone Zaituni ambaye umesema umemfukuza hapa nyumbani kwa sababu alikuwa na tabia mbaya. Taarifa ile ilimshtua sana Mama Jos, na kweli hakutaka kupoteza muda. Moja kwa moja aliingia chumbani na kuvaa. Walitoka. Safari ilikuwa mpaka kwenye nyumba ambayo Jos anaifahamu fika, ambayo ni nyumba alielekezwa na Zaituni. Walifika mpaka mlangoni na kugonga. Haikutumia muda mrefu, Zaituni alikuja kufungua mlango. Alishtuka zaidi baada ya kumuona Jos pamoja na mamake ambaye alikuwa ni bosi wake. Akiwa bado yuko mlangoni anashangaa asijue nini cha kufanya. Alishtushwa na sauti ambayo ilikuwa inamuita, na si mwingine bali alikuwa ni Baba Jos. Mke wangu, vipi, mbona uko huko mlangoni muda mrefu? Wao unawafungulia ni kina nani na mbona usiku, na kuna shida gani? Haikuwa sauti pekee, bali Baba Jos alijitokeza kabisa. Alishtuka kumwona Jos akiwa na mama yake. Jos hakutaka kupoteza muda, aliusukuma mlango na kumfanya mamake kuingia ndani pamoja naye kuingia, na baada ya pale aliufunga mlango. Ilikuwa ni kama picha. Mr. Samuel asiamini anachokiona mbele yake, na wakati huo huo Mama Jos ambaye ni Mrs. Samuel asiamini alichokiona, kwa maana ilikuwa ni picha ambayo haihitaji maelezo. Mr. Samuel alikuwa amevalia kipensi tu, yaani unaweza ukasema ni boxer, na alikuwa kifua wazi, huko Zaituni akiwa amevaa kanga moja tu, na sio kanga bali ni mtandio mwepesi. Ni zaidi hawa ni mume na mke ambao walikuwa kwenye mapumziko, na sio mapumziko bali walikuwa wapo katika jitihada za kufanya kuleta uzao na maongezeko duniani. Jos moja kwa moja alienda kukaa kwenye kochi kuacha picha ile iendelee. Yeye alijiamua kabisa kujitafutia nafasi ya kuwa mpenzi mtazamaji. Alikuwa anataka kuona mama yake atachukua maamuzi gani na baba yake atajitetea vipi mbele ya mama yake. Ulipita ukimya kama wa sekunde kadhaa, ndipo Baba Jos aliamua kuvunja ukimya. We Josia, Umeamua kwenda kumuita mama yako aje ashuhudie. Sawa, sio mbaya, kwa maana hata mimi nilikuwa nimepanga baada ya muda kidogo tu nimlete Zaituni nyumbani kwa ajili ya kumtambulisha. Sio mbaya, nadhani huu ndo wakati ambao Mungu ameuchagua na ndo wakati sahihi. Karibu Mama Jose, karibu uketi ili upate kufahamu kile ambacho mwanao ametaka ukifahamu. Muda wote huo Zaituni alikuwa yuko kimya, asijue nini cha kufanya, na sio kimya tu bali alikuwa anatetemeka. Baba Jose ambaye ni Mr. Samuel alimshika mkono Zaituni na kumpeleka kukaa kwenye kochi, naye akakaa karibu yake. Wakati huo Mama Jose ambaye ni mke wa Mr. Samuel alikuwa bado amesimama. Jose aliona kabisa mamake amechanganyikiwa. Alichofanya, alimshika mkono na kumpeleka kukaa kwenye kochi. Baada ya pale, Baba Jose akachukua nafasi ya kuzungumza. Mke wangu, naomba nitumie nafasi hii kuomba radhi, na sio kuomba radhi kwamba nimekosea, hapana, bali kuomba radhi kukupa taarifa ambayo umeijua katika mtindo ambao sikutaka ujue hivi. Mimi ni mwanaume, na kama ambavyo mwanaume ameumbiwa kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja sio jambo la kushangaza. Huyu unayemwona hapa ni Zaituni, ambaye huyu ni mke wangu mdogo. Nasema ni mke wangu mdogo kwa sababu nimeridhia kutoka ndani ya moyo wangu yeye ni mke wangu mdogo, na ni kwa sababu umeshafahamu basi nikupe tu taarifa kamili. Nilikuwa nimepanga mwezi ujao na yeye mwenyewe alikuwa hafahamu. Nifanye utaratibu wa kwenda kwao, nifanye taratibu zote za kumtolea mahari, alafu nimuoe rasmi awe mke wangu kihalali. Lakini ndo kama hivyo, imekuwa tena sio siri, bali imeshajulikana. Na sio mke tu kama ambavyo mke wa kawaida, bali hapa tunapozungumza Zaituni ana ujauzito wangu, yani ni mama mtarajiwa. Kwa hiyo ana kila sababu za kuwa mke wangu mdogo. Taarifa ile ilimshtua sana Mama Jose, ilipelekea kupoteza fahamu. Ilikuwa ni kazi ya Jose pamoja na Baba Jose kumbeba na kumwaisha hospitali kwa ajili ya kupata huduma ya kwanza. Walimwacha Zaituni nyumbani. Zaituni alikuwa anawaza namna gani ya kufanya. Alichopata kukifanya ni kitu kimoja tu, kwa sababu Mr. Samuel alikuwa mbali na kwamba ameacha nguo pale nyumbani, lakini pia alikuwa amemkabidhi Zaituni hadi kadi za akaunti za benki yake. Yaani Zaituni alikuwa anajua namba ya siri ya kadi za hela. Alichofanya, alichukua kipande cha karatasi akaandika ujumbe, na baada pale alikusanya nguo zake zote na kuchukua kadi mbili za benki. Aliamua kuondoka. Aliamua kutokomea anapopajua yeye. Upande wa pili ambapo Baba Jose na Mama Jose walikuwa wako hospitali, na wakati huo Mama Jose alikuwa ameshapata fahamu, hakuweza kuongea chochote, alikuwa analia tu. Ndipo pale Baba Jose ilibidi atumie nafasi nyingine kumwomba msamaha Mama Jose ambaye ni mke wake. Mke wangu, kufanya mambo kuwa magumu, kiukweli unazidi kuniweka mimi kwenye wakati mgumu. Kama nilivyokuambia, mimi ni mwanaume na imetokea nimempenda yule binti na ana ujauzito wangu. Ni kikubwa tu ukampokea. Toa kinyongo, kwa maana ni binti mzuri, binti mwerevu. Kwa kipindi nilichokaa naye sikuona chochote kibaya. Kwa ninachokuomba hapa, uzuri daktari ameshakuruhusu, naomba tutoke mimi, wewe pamoja na kijana wetu, twende mpaka pale tukaongee kwa amani kwa ajili ya kumaliza kila kitu. Nadhani tumeelewana. Mume wangu, nasikitika sana, yani kiukweli umediriki kulala na mtu ambaye alikuwa ni mfanyakazi wetu wa ndani, na isitoshe hata mwanao amekwambia kwamba yule mtu alikuwa na mahusiano naye, bado tu unaona ni sawa kumwoa. Mke wangu, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Ni kweli Jose anaweza kawa alikuwa naye, lakini tayari mimi ni baba yake na yule ana ujauzito wangu. Kwa hiyo nikatae damu yangu kisa tu mwanangu alishaikuwa na yule mwanamke? Kwamba umeshasema walikuwa, bila shaka wameshaachana. Kwa hiyo hayo yamepita, na hata kama hawajaachana, kwa hali yote mimi kama baba nazungumza sana, natumia mamlaka yangu na nafasi yangu kama baba. Jose, kuanzia sasa hivi Zaituni ni mama yako mdogo. Kwa lile mlokuwa mnalifanya au lile ambalo lilikuwa kwa moyoni mwako juu yake halina tena nafasi, inabidi uachane nalo. Jose alikuwa yuko kimya naye hajui aseme nini. Walimuona babake kama vile amechanganyikiwa. Hakuishia pale, alihakikisha mke wake anapata ruhusa na moja kwa moja aliwabeba kwenye gari mpaka nyumbani kule kwa Zaituni. Walishangaa wote baada ya kufika na kukuta Zaituni hayupo. Kilichokuja kuwashangaza zaidi ni Jose alikuta karatasi mezani. Alichukua karatasi ile na kuisoma, na aliamua kuisoma kwa sauti ili baba yake na mama yake wote kwa pamoja wapate kusikia. Habari Mr. Samuel. Naomba nitangulize kusema samahani kwa kilichotokea. Ni kweli nilikuwa na mahusiano na kijana wako Jose, na kusema ukweli nilimpenda sana Jose, na yeye ndio mwanaume wangu wa kwanza ambaye nilimpa bikira yangu. Kitendo cha kufahamu ni mwanao, nimeshindwa kuibeba aibu, kwa maana hesabu ambazo nilikuwa nazo nilikuwa nataka nikuchune tu, na baada ya pale nianzishe mahusiano rasmi na Jose, yani wewe nikatishe mahusiano pamoja kabisa, yani tusiwe wote. Nia yangu nilikuwa nahitaji siku moja niwe mke wa halali wa Jose, lakini kitendo cha kujua kwamba Jose ni mwanao siwezi tena. Naomba niseme samahani ya mara ya pili kwa Jose. Najua wakati huu ambapo mtakuwa mnasoma barua hii sitokuwepo na nyinyi, nitakuwa nimeenda mbali. Msihangaike kunitafuta kwa maana nilipo hata mfanye nini hamwezi kunipata. Jose, nisamee kwa maana nilikupenda sana, na mara zote nilikuwa nikikufikiria na una picha ya mume ambaye yuko na mimi pamoja na watoto ambao tutakuwa tumebarikiwa. Kwa bahati mbaya picha hiyo inabaki kuwa ndoto tu, kwa maana haiwezi kukamilika, na haiwezi kukamilika kutokana na tamaa zangu mimi mwenyewe. Naweza nikasema ilaaniwe ile siku ambayo nilitoka usiku, kitendo kilichopelekea kurudi kwenu na mama akanifukuza. Huenda isingekuwa yale, Jose, ningekuwa nawe mpaka leo, kwa maana nilikupenda sana. Ibaki tu kwa heshima kwamba wewe ndo mwanaume wangu wa kwanza, wewe ndo uliniingiza kwenye ulimwengu wa mapenzi. Sitokusahau maisha yangu yote. Naomba pia niombe msamaha kwa mama kwa kuiharibu familia yake. Nimeweza kumchanganya baba na mwana katika dunia ambayo sio sawa, na hata najua ulimwengu hauwezi kunielewa endapo akifahamu uchafu niliofanya. Nisamehe sana mama, lakini naomba utambue kuwa sikufanya kwa kujua na sikufanya kwa kukusudia. Kama unavyojua wasichana wengi mjini ambao tunakuja kwa lengo la kutafuta kazi, na pale tunapokuta tumeharibu, na familia ambazo tumetoka ni za kimaskini. Wakati mwingine tunaendekezwa na mawazo mabaya, kujikuta tunaingia kwenye njia mbaya kutafuta pesa. Matokeo yake tunajikuta tunaingia kwenye dhambi ya kuharibu familia za watu. Naomba niombe msamaha wa dhati sana kwa Mr. Samuel, amen Baba Josia. Nimeondoka kama nilivyosema, lakini pia hata ujauzito ambao unadhani ni wa kwako sio wa kwako, ni ujauzito wa mtu mwingine kabisa. Mara nyingi ambapo ulipokuwa haupo unaenda kwa mke wako, mimi nisingeweza kuvumilia kulala peke yangu. Wakati mwingine hamu zilikuwa zinanishika na kupelekea kuingia kwenye mahusiano na kijana jirani kwenye nyumba yako. Sitomtaja ni nani, lakini ni jirani ambaye yeye ndo ambaye amenipa ujauzito. Siwezi kuruhusu mikono yangu imwage damu isiyo na hatia, kwa maana ni dhambi ambayo niliwahi kujiapia kutoka ndani ya nafsi yangu, sitaweza kuishiriki kwa namna yoyote ile. Naomba tumfahamu Mr. Samuel, wala mimi sina mimba yako. Una nafasi ya kutengeneza na familia yako, kurudisha upendo kwa familia yako. Lakini msamaha mwingine wa mwisho, Mr. Samuel, uliniamini sana, ukanipenda sana, ukanipa hadi namba za siri za akaunti zako. Nimeondoka na kadi zako mbili za benki kwa ajili ya kwenda kutoa kiasi cha pesa ili nianze maisha mapya. Samahani kwa hili ambao nimelifanya, ila tu nakuahidi sitamaliza pesa zote, nitatoa kiasi kidogo tu, alafu nyingine zitabaki. Hii ni kuonyesha kwamba sistahili kutumia pesa zako zote, lakini pia naomba msaada wa kianzio cha maisha. Naomba nitumie nafasi hii kuwatakia maisha mema yenye furaha, amani na upendo, na mtengeneze. Naamini mnaweza mkaanza upya na kuwa na furaha ambayo mlikuwa nayo awali. Wa kwenu mpendwa, Zaituni. Barua ilikuwa imeishia hivyo. Ilikuwa ni pigo kwa Mr. Samuel na ilikuwa ni pigo pia kwa Mrs. Samuel, yani mke wa Mr. Samuel. Wakati huo Jose alimlaumu sana babake kwa maana aliamini babake ndo ameingilia mapenzi yake yeye pamoja na Zaituni.
Jose ndani ya moyo wake alikuwa anaumia kumpoteza Zaituni, lakini hakuwa na namna, ila alijiapiza tu ndani ya moyo wake, kwa hali yoyote ile atamtafuta Zaituni, iwe mchana iwe usiku, iwe giza iwe mwanga, iwe kiangazi au iwe masika. Wakati huo Mr. Samuel hakuwa na la kusema zaidi, alijikuta anapiga magoti mbele ya mke wake na kumwomba radhi. Kama wanavyojua wanawake tumeumbwa na huruma. Mama Jose hakuwa na hiana, ilibidi amsamehe mume wake, na pale pale waliamka na kushikana mikono na kukumbatiana, safari ya kurudi nyumbani kwao. Lakini ndani ya moyo wa Jose alijiapiza kwa hali yoyote lazima amtafute Zaituni wake, kwa maana yule ndo mke wake. Da, hata mimi sikutamani iishe hivi, lakini ndo hivyo. Huu ndo mwisho wa simulizi yetu ya Zaituni. Kweli amejua kutininganya mambo. Sijui huko mbele maisha yake yatakuwaje. Kama nitapata nafasi ya kukutana naye akaamua kunihadithia tena, basi sawa, nitakuja tena hapa kwa ajili ya kuwapa mwendelezo. Lakini kama nitamkosa, nitajitahidi kumtafuta na Jose, tujue huenda dhamira yake ikatimia. Ila tu nizidi kukushukuru wewe ambaye tulikuwa wote kuanzia sehemu ya kwanza mpaka hii sehemu ya mwisho. Lakini kama ni mara ya kwanza leo na hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, basi fanya hivi, subscribe alafu bonyeza alama ya kengele, utanishukuru baadaye. Kumbuka tu msimuliaji wako naitwa Karen Steve. Bye.